Tunajivunia taasisi binafsi kama hizi kuendelea kusaidiana na taasisi za serikali kuwahudumia watu wetu, kwa sababu peke yetu sisi kama serikali hatuwezi pasipo taasisi binafsi. Ndio maana toka tulipoingia madarakani, binafsi ni sera yangu kutambua vituo binafsi hivi vyote kwenye kata yetu na hasa halmashauri, na kuhakikishia wanapata huduma stahiki za kutoka serikalini, hususan mambo ya mahusiano na vitu vingine ambavyo wanavihitaji viwepo, kwa sababu ni sehemu mbadala ambayo tunasaidiana kuhudumia wananchi. Lakini lengo kubwa zaidi ya siku ya leo imenibariki kweli kweli. Hii promotion naomba iendelee. Kwanza inakitangaza kituo, lakini pia inatoa huduma kwa watu wetu. Watu wengi hawana uwezo wa kukidhi mahitaji ya kujilipia gharama kama nilizoziona hapa leo. Lakini kama endapo zitaendelea kutolewa siku hadi siku, kwa mwezi hata mara 4, maana yake kwetu ni faida kweli kweli. Tumeendelea kuwaomba sana kituo hiki kifanye kazi masaa 24, kwa sababu ni kituo ambacho kimejitosheleza. Na sisi tulipofanya ziara ya vituo vyote vya serikali na visivyo vya serikali wiki 3 zimepita hivi, tumekiingiza hiki kituo na mfawizi kuwa ni sehemu ya kuhudhuria vikao vyetu vya Baraza la Maendeleo ya Kata, ili na yeye alete changamoto anazoziona zinatoka serikalini, lakini pia na yeye aweze kueleza vitu vinavyopatikana hapa kwa wananchi wetu. Na bado tumetoa fursa kwenye mikutano yetu ya mitaa yote, tuna mitaa 15, kwa wanatoa wataalamu kuja kuelezea hali halisi ya huduma zinazotolewa kwenye kituo chetu cha UMATI. Kwa binafsi niendelee kukupongeza sana mwenyekiti wa kitaifa na madaktari wetu wote na wenye viti wote mliotujoin leo kutoka mikoa mbalimbali, na hususan mwenyekiti wetu wa mkoa kuchagua kituo hiki katika halmashauri yetu ya manispaa, lakini pia kuwepo katika kata yetu ya Mafiga. Tumekubaliana ambazo zinakuwa karibu na vituo vya afya hivi kwa ajili ya kusaidia mama na mtoto, ili corrugation zile wenzetu wakiwa kwenye zile siku tusije tukampoteza mtoto hajafika kituo cha UMATI. Kwa haya yote tunajaribu kuiangalia kwa upana, lakini pia kuhakikisha wao pia wanapata ulinzi stahiki, kuhakikisha usalama wa vituo vyetu vinakuwa na ulinzi. Ndio maana tumeanzisha sungusungu kila mtaa. Mwenyekiti nampongeza sana. Hapa nimwambia jicho lenu lote, msije nikasikia UMATI kumevunjwa au kumeguswa chochote. Na mwenyekiti patrol yake, na hata hivi kaamua kuweka na ofisi ya mtaa maeneo haya, maana yake kuimarisha ulinzi kabisa, kwamba kituo kizidi kuwa na usalama zaidi kwa wagonjwa wetu. Kwa mimi kwa kusema haya, niendelee kuwashukuru sana wananchi, muendelee kujitokeza kwa ajili ya kujiunga kama alivyoomba mwenyekiti. Na mimi Elisha unielekeze niwe mwanachama, maana nimeambiwa 10,000 kwa mwaka nitalipa. Nimefurahia sana.
Karibu sana.
Tulifanya ziara tukapita mle, tumeona kuna vitu vya vizuri kweli kweli. Huduma zote zinapatikana hapa. Mpaka wakatuingiza kwenye theater. Nikawa na watani wenzangu wa zahanati Mafiga kule kituo cha afya, umeona UMATI wako vizuri kweli kweli. Jamani, sasa naomba tuwaunge mkono na tuhakikishe tunakwenda vizuri.
Kwa vijana wa youth ambao wanatakiwa wawe na weekend clinics ambazo watakuwa wanakaguliwa, wanapewa mafunzo, wanapewa ushauri, na tumefanya mabadiliko kidogo kama hivi unavyoona tunafanya kama advertise, kama promotion ya kutoa huduma bure ili kituo mkijue kwamba kipo muweze kukitumia.
Kirefu cha UMATI ni Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania. Kama nilivyowatambulisha hapo awali kwamba UMATI dhamira yake ni kufikisha huduma kwa vijana na wale ambao hawafikiwi kwa urahisi na huduma hizi za afya. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kwamba katika nchi yetu tupo makundi tofauti tofauti, tuna wananchi wa aina tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana kipato cha kati, kipato cha juu na kipato cha chini kabisa. Unaona? Kwa hiyo wote hao wanatakiwa wapate huduma pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Ndicho tunachokifanya UMATI katika kutoa hizi huduma za afya. Kwa hiyo kupitia hiyo UMATI wakaona kwamba ni vyema sasa tuwe tunaendesha kampeni ya utoaji wa huduma hizi za afya katika kila kipindi fulani, ambapo tukaona kwamba tuwe tunazitoa katika mwisho wa mwezi at least kwa siku mbili. Kwa hiyo tunatoa siku mbili mfululizo hizi huduma tunazitoa bure kabisa kwa wananchi. Kwa hiyo wageni wetu, hicho ndo tunakifanya kwa leo. Tumeanza na kesho Jumanne tutamalizia. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wetu wa kila siku, kwa sababu kituo hiki kinatoa huduma za afya kila siku.
Na ni lengo letu kubwa sisi kama UMATI, tunatamani kila mtu akaangalie afya yake na aweze kuishi afya yake, kwa sababu ukiwa na afya njema ndipo utaweza kufanya mambo mengine yote. Kwa hivyo nimefuatana na kiongozi mkubwa kitaifa, tuko safarini tunaelekea Dar es Salaam, tukasema haitokuwa vyema kupita, tuweze kushuka ili tuweze kuona huduma zinazoendelea. Na pia daktari kabla ya kuja hapa nilikuwa niko naye Dodoma, kwa hiyo ni nafasi yangu tangu amehamia huku sijaja kumtembelea. Kwa hivyo nimeshukuru pia sasa kuja kumuona, bado yuko vizuri, anaendelea na kazi. Mkiwa kama wananchi, naombeni mumtumie huyu daktari, ni daktari mzuri sana. Mimi nimekaa naye muda mrefu sana Dodoma, anatoa ushauri, anapima, anakuhudumia vizuri mno. Kiukweli ameondoka, nimesikitika, lakini naye nimepata mbadala mzuri kule, nimepewa kijana mdogo mdogo.